Has been a lot of frictions about conservation of culture and also infiltration into these Kaya areas. So I'll be giving you more details why this Kaya Kinondo is still surviving up to this particular time. But in the moment, I'll be interacting with our mama who have rich heritage and knowledge around the culture, cultural aspects around the Digo community, and in particular, how instrumental are women in Digo community when it comes to culture, conservation and transition to the next generation.
Majukumu ya mamba nkutafuta tafuta riziki, riziki yenyewe hata wajua watu wa zamani hawakusoma, wenda katakata kuni, wenda tafuta makuti, wasuka viungo vile vaitwa viungo kwetu.
Wasichana wenu wanatunza ndoa sana kuliko jamii zingine, kwa nini? Siri ni nini?
Siri ni heshima, weka heshima yako
Mnawafunza maadili yapi ambayo wengine hawajui?
ya heshima, heshimu baba yako mume, shemegi yako, bifi yako, mavyayo. Usiende ukachukua huyu ankuwa ndiye mama yako hapo, maanake mama yako shaniacha nyumbani, mama yako yule yule na baba yako yule yule. Lazima ufanye nini? Waheshimu.
Ukifika kwa bwana usifate mambo mengine, kaa na bwana wako, umuheshimu bwana yako.
Lakini wa siku hizi akiona mwenzio ankuwa mzuri huko njiani na wake hana nafasi, ashadanganywa tayari. Ndio ambao wasikii siku hizi. Lakini wa zamani shida raha wako hapo hapo.
This is sacred land with spiritual significance among the Mijikenda.
Historia ya Wadigo, Wadigo wanatoka Simbaya, wanatoka Simbaya. Sababu ya kutoka Simbaya, walitoka kule, walikaa kule Simbaya, ilikuwa kuna watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Ilikuwa kuna Mdigo na Mzegeju na Mgbala.
Over years, hundreds of families have lived believing in myths and legendary stories about the spiritual values of Kayas.
Tuko na kaya kubwa na kaya ndogo kati ya Wamijikenda. Kuna tofauti ya hizo kaya mbili. Kwa hivyo kaya Kinondo ni kaya kubwa kati ya jamii ya Wadigo katika jamii kubwa ya Mijikenda.
Kaya jamii ya Wadigo ni tambiko za zamani, wakale wetu. Ndikuwa wenda pale, kuna watu wananyesha mvua hakuna, watu wenda omba kwenye vikula vyao. Haya, jamii yake watafuta mna miti mle maalum ya dawa, wenda chimba miti, wachemshia watoto wanakunywa. Walikuwa hawana mambo ya hospitali wakati wao, ilikuwa ni dawa za kienyeji.
Kuna Mgiriama ana kaya yake, hiyo Mijikenda. Kuna Mchoni ana kaya yake. Kuna Mribe ana kaya yake. Kuna Mkauma ana kaya yake. Kuna Mzibana ana kaya yake. Kuna Mkambe ana kaya yake. Wasikia? Kuna Mchoni ana kaya yake.
It is believed two martyrs were buried here alive, making this land sacred and protected by the spirits.
Hii ukasikia ni kaya kubwa. Alizikwa mwanamke na mume, wakazikwa wazima, ndio ikawa ni kaya, wakazikwa wazima, kuangaliana uso kwa uso. Sasa hapo ndipo huwezi kwenda kanyaga mpaka ujue ndio watu wanaomba hapo, wanaomba mambo yao yote. Sasa hizi kaya nyingine walifanya kuzika kondoo, wengine wamezika mbuzi. Hakuna kaya iliyozikwa wanadamu, lakini ni hii wasikia ya Kinondo.
Wao waliozikwa walikuwa nani aliwachagua? Walijitolea ama ni kwa nini walizikwa?
Walizikwa kujitolea. Wakati huo likuwa kuna serikali ilikuwa ya mjomba, Wasikia, mwanamke ukizaa ndugu yako, wewe unatoa ambaye ni mjomba wako, ni mtoto wa ndugu yako wa mwanamke, wewe wajitolea sema mimi nimemtoa huyu, nendeni mkamzike. Lakini sisi tunaita fuko. Kuna fuko na mbari. Mbari ni mwanamume, huwezi kutoa mtoto wako, lakini watoa mjomba wako na kujitolea we mwenyewe kwamba mimi nimejitolea, nimewapa huyu, endeni mkamzike. Wasia akazikwa. Watu ndio wanafanya maombi ya kila mwaka kuchinja ng'ombe
The elders act as custodians of these forested areas, as Kayas act as a pillar of unity and identity of the community, holding firmly the foundation of culture and spiritual well-being of Mijikenda people.
Je, hii kaya nyinyi wanawake mwaruhusiwa kuingia ndani?
Haturuhusiwi kuingia ndani, hata wazee.
Kwa nini?
Wakati kiwa kuna tambiko tunaruhusiwa, lakini hatufiki kule kwenye tambiko.
Kwa nini?
Ambao ni kaya wazee wenda waume, wanawake hawafiki, mwanamke achinji kuku. Wale wazee wenyewe tena na milango yake pia, sikwenda wazee hivi hivi.
Kuna milango ya kwenda kuingia kwenye.
Kuna milango ya kwenda.
na kulimangia. Wanawake kazi yao ni kulimangia. Wakilimangia, wakimaliza wanakata nyashi, manake ngia hizi nilizokuambia zote zalimwa, na zalimwa ni wanawake na wanaume. Oni wakimaliza hizo ngia waenda kata nyashi, wakikata nyashi, wakimaliza washamaliza kazi yao. Hawali nyama, hawali chochote, wala hawafiki pale. Waume ndio wanacheza siku ile, utacheza. Kuna ngoma yao inaitwa janja, wanacheza janja lao hapo basi. Akicheza ni wanaume watupu, hakuna mwanamke, na ni siku moja.
History has it that the ancestors of Mijikenda lived in these forests in fortified villages many years ago. In fact, Kaya means home or village in Mijikenda.
Katika hizo sehemu za makaya wameweka vitu maalum vinaitwa mafingo. Mafingo ni vitu maalum vya kitamaduni ambavyo vinaaminika vinalinda wenyeji, vinawatunza kila wakati na vinaweza kuwapatia usalama wakati wa mahali popote wanapokaa. Kwa hivyo mafingo haya yaliwekwa kitambo na wale wazee wa zamani katika sehemu hizi, ndiposa sehemu hizi zikaitwa makaya. Kwa ujumla ni kwamba kaya ni sehemu ambayo watu wanaishi, mahali ambapo ni nyumbani, mahali ambapo ni kwenye boma, sehemu hii inaitwa kaya. Hiyo ni kulingana na lugha ya kitamaduni ya Kimijikenda, hasa hasa Wadigo. Kwa hivyo nikisema naenda nyumbani ni sawa na kwamba naenda kaya.
Uliruhusiwa kuingia kwenye kaya ukiwa na miaka ngapi?
Hapo nilipoingia kaya mimi nilikuwa na miaka 30, nikaingia hapo kaya niliporuhusiwa.
The sites are characterized by paths and clearing and contain shrines. Over 50 of them have so far been identified.
Kwa sasa hivi katika maeneo ya pwani kuna makaya zaidi ya 42 ama 6 hivi ambayo yameorodheshwa na serikali, lakini yale makaya ambayo yameweza kutambulika ni zaidi ya 60. Hiyo ni kuanzia huku Kwale hadi sehemu za Kilifi.
Enforcement of rules is mainly through a system of taboos, curses, and other spiritual sanctions which still have a powerful effect in the rural communities associated with the Kayas. Infringement of the use of laws would attract a fine which the miscreant was obliged to pay to avoid a spiritual retribution.
Kaya hii mwanzoni ilikuwa hairuhusiwi kuingia watu ambao si wa jamii hii. Mbali na hivyo, ilikuwa hairuhusiwi pia kuingia wageni wote wa aina yoyote kutoka sehemu yoyote. Ilikuwa ni wenyeji tu, kwa sababu ilikuwa imeasisiwa kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza mila na desturi za hawa Wadigo peke yake. Sasa kulingana na muda ulivyogeuka, ndipo ikaonekana kwamba kuna uwezekano wa hawa wenyeji kukaribisha wageni pia kuona hii kaya. Ndiposa nyinyi mnakaribishwa Kuingia ndani. Wale watakaoingia wafuate sheria fulani ambazo zinaambatana na mila na desturi za hapo mahali. Sheria ziko hapa nyingi, inategemea unaenda kufanya nini. Lakini kwa watalii ama watu waandishi wa habari kama nyinyi, zile sheria ambazo zinatakikana kufanya ni kwamba tutatembea tu katika ile sehemu ambayo tumepewa na wazee, kwamba tunaweza tukatembea kuona sehemu ya hiyo kaya, bali sio yote, kwa sababu kuna sehemu zingine hazifikwi tu bila sababu. Ni kwamba zinafikwa kwa mambo au malengo maalum wakati kunapokuwa na tambiko na inaongozwa na wazee. Kwa hivyo hao wazee wenyeji ndio wanahusika kwenda huko sehemu hizo, bali sio kila mmoja. Tunapokuwa hapo ndani haturuhusiwi kuvaa kofia ambazo si zile za kitamaduni hapo ndani. Haturuhusiwi pia kuwa hapo ndani kuwa na mavazi yetu ya kule nje bila kuvaa angalau vazi moja la kitamaduni. Ndiposa tumevaa hizi kaniki zinazoruhusiwa kuingia hapo ndani. Tunapokuwa hapo ndani ya kaya, tabia za kimapenzi kati ya mwanamke na mwanaume haziruhusiwi kufanyika hapo ndani ya kaya. Sisi Wadigo tuna imani kwamba katika kaya kuna mizimu ya wale watu wetu wa kale ambao walizikwa either area hii ama iliwekwa na wazee hapa ndani. Hasa katika ile mizimu tuna imani kwamba ile mizimu bado inafanya kazi mpaka wa sasa hii. Inajua chochote kinachopitia ndani ya kaya, inajua chochote kilicho ndani, inajua taratibu zote zinazotakana kufanywa ama kufuatwa wakati tunapokuwa kaya. Ukienda kinyume cha hizo, kuna madhara yanayotokea kwako binafsi ama hata kwa ile kundi lote ambao mmeambatana nalo. Kwa mfano, ukienda pale ukikata miti kwa mfano, hiyo ni makosa kwa sababu hata unaweza kuwa mwendawazimu. Ukienda pale ukikata miti kwenda kujengea nyumba yako, nyumba yako itachomeka. Mtu ukienda pale kuharibu sehemu za matambiko, hata unaweza kufa ama ukakuwa mtu ambaye huna kizazi.
Kama kuvaa kaniki, umevaa nguo yako nyingine ama umevaa kofia, utapotea ngia, utaona ngia hii ngia utaiona. Kila pahali ukifanya hivi ni pori, hutoki mpaka uletwe kaniki. Wale wengine watakuona huyu mbona amepotea, uletwe kaniki uvi. Kama una kofia pia, ukivaa kofia huoni ngia, mpaka ile kofia uiangushe. Ufanye nini? Uiangushe, uitupe, ndipo utaona ngia. Oh, ngia ni hii.
Ndio maana uliacha yako.
Ndio maana yake nkacha yangu pale. Maana yake naweza kupotea ngia hata mimi kwa sababu nimeharifu.
Kaya traditions permeate most aspects of the daily lives. The values attached to them have helped in the protection of the Kaya forests and their biodiversity to the present day.
Ndani ya huu msitu ambao tunauita msitu wa kaya, kuna rasilimali nyingi za kiasili, iwe miti, iwe wanyama, iwe wadudu, ambazo pia na hata mawe pia ambayo tunayaona kwa msitu, ambayo pia vyote vio vinatumika katika mambo ya kimila na desturi za hawa Wadigo. Kama huu mti huu ninaposhika hapa, huu mti huu ni mti wa Kidigo unaitwa mchikoma. Pengine kwa sababu ya majani mengi unaona vizuri kule. Huu ni mti ambao Wadigo wanaotumia kwa dawa ya kutibu vitu na
Kutibu ugonjwa wa wazimu, kama mtu ameingia wazimu,
wa wazimu ama depressions kwa kizungu. Kama mtu ana shida hizo, wanatumia huu mti huu kutibu hiyo shida. Na kwa sababu unaitwa mchikoma, hizo koma ni wazimu kwa Kidigo, ndio maana uitwe mchikoma.
mshikoma
Kuchukua kwake madawa hapa, sio kila mmoja anaweza kuja kuchuma dawa, ni uje.
unaruhusiwa. Na pia serikali nayo pia nayo imetia kwamba watu waje wale wenyewe waliokata lisensi. Kama mimi ninayo, naweza kuchukua serikali.
Hii ulipewa na nani sasa? So wakikupata hapo ukitafuta dawa za kienyeji hamna shida.
Hakuna shida. Askari yote nikimwonyesha hayo sina shida, kwa sababu serikali ndio inatoka Nairobi, haikutoka hapa. Ukiukata mti kama ule mgonguo, utalia ule mpaka watu wote huko nyumbani watasikia, utalia Utasikia sauti ya ng'ombe, oh! Sasa watu wote watasikia. Mtu mmekatwa nani ni huyu. Sasa ukifika hapo utaambiwa wewe utatoa ng'ombe. Sharia, umevunja sharia, utatoa ng'ombe.
Grazing is forbidden due to the risks of disturbing spiritual objects hidden in the forests. Livestock straying into the forest is at risk of capture and slaughter. However, wildlife, including large snakes, is to be unmolested as it might represent spiritual beings.
Tuko na mnyama anaitwa colobus monkey kwa kizungu, black and white Angolan colobus monkey. Anaitwa mbega kwa Kiswahili na hata Kidigo pia anaitwa mbega. Mbega huyu ana umuhimu sana katika masuala ya kitamaduni, na ngozi yake hutumika wakati inapochukuliwa kutengezewa kofia maalum ya yule kiongozi wa kaya wakati kunapokuwa na sherehe ya kitamaduni pale ndani. Na ndio maana umesikia kuna mbari moja inaitwa mbega. Imehusishwa sana na huyu mnyama kwa sababu ya kwamba ni mnyama ni tumbiri anayejulikana kwamba yuko na amani ukilinganisha na wale tumbiri wengine.
There are two important ritual huts still erected and maintained at the Kaya Kinondo. The huts houses specific secret objects of the community associated with the administering of oaths. Only the appointed elders may enter it and sit in it, and the circumstance of its use are elaborate and complex.
Sisi tunaita kijumba cha vichimbakazi, maana yake kuna vitu vinaitwa vichimbakazi. Hao ndio wanakaa hapa ndani, tukawaambia, tukaomba na sisi tukapata mvua. Hii kazi yao ya hawa ni kungojea watu wakaomba maombi.
So kazi yao ni nini wanaokaa hapa ndani?
Maombi yao kwa kama mtu ni mgonjwa ama tutaka samaki ama tutaka mvua, ndio kazi yao hawa. Na ukijenga hiyo lazima ipatikane ng'ombe watu wachinje, lakini hatujajenga hiyo.
Yaani inamaanisha kwamba huwa inajengwa tu wakati tamaduni, yaani ile mila, yani tambiko imepangwa. Wakati tambiko ikiisha, hiyo nyumba ikianguka si tatizo. Wakati kunapokuja tambiko ingine ndio watayarisha vile vinavyotakikana, kama ni hiyo ng'ombe na vile vingine vingine, halafu ile nyumba ikijengwa ndio sherehe huwa inaanza.
Na wakati ile nyumba ikimalizika, hakuna mtu atakaye kufanya maombi mle nyumbani, ni yule Zugwe. Na Zugwe ni mimi, kama mtu kama mimi, hiyo daraja yangu mimi ni Zugwe. Ndimi nitaingia mle nyumbani peke yangu. Na nitasema maneno nikimaliza, usiku nitakuja hapa porini peke yangu. Niingie hapa porini, niingie nyumbani, niombe yale maombi siku tatu, nitakuja siku tatu. Mi peke yangu tu hapa porini, hakuna mtu mwingine. Na ukiingia wewe, ukija wewe utapiga makofi na wale watakupiga uwaone.
Ceremonies are conducted here by initiated elders for various purposes, which include prayers for the rain in the times of drought and famine, the cleansing of the land, prayers of thanksgiving and blessing of the harvest, good health of the community, and resolution of clan and family disputes.
Unachaguliwa, lakini kuchaguliwa kwako mpaka una daraja hiyo. Huwezi kuchaguliwa mtu mkubwa ama mdogo, wasikia? Hata kama kidogo kinachaguliwa kwa daraja yake, kwa ikaya, kwa hii yetu ya hapa. Mimi nimechaguliwa kwa sababu ni daraja hizi ndizozitaja. Sasa kila mtu ana kazi yake. Ukichaguliwa sasa, wewe ndio unachaguliwa, ndio mkinakaya, wewe ndio utaasa yale maneno, ndio utaombea watu. Mimi nataka mvua, nataka ugonjwa uondoke, ni wewe, hakuna mtu mwingine kusema. Akisema mwingine ambaye hakuchaguliwa na sio daraja yake, hayawi yale maneno. Kama mimi nafanya matambiko, wenzangu wote wote watakaa nyuma, mimi nitakuwa mbele pale ambapo pameambiwa pana fingo, wasikia? Hapo hapakanyagwi, hapakanyagwi hapo huwezi kupita, ukikanyaga hapo utakufa.
The powerful tradition has been passed down generations. The traditions are naturally centered on the Kaya forest as a symbol of the soul of the community.
Mimi nichukua kwa babangu, na mimi nikifa atatawalishwa yule mtoto wangu, ndiye atachukuliwa atawalishwe.
Yule mkubwa, mtoto mkubwa atangaliwa, mkubwa ni huyo, atatawalishwa. Lakini hakuna kuwa wewe umefanya makosa tolewa, huwezi kutolewa kwa sababu katika hii kaya yetu, lakini huwezi kutolewa. Ukitolewa ni nani? Kwa sababu wewe ukiwekwa, wewe ukichoma ule mti utakufa.
While the political power of the Kaya elders has waned with abandonment of the villages, they have still maintained a strong ritual and ceremonial role as stewards of the sites and its secrets.
Sisi hatusikizwi bwana, kwa sababu ya dini. Kuwasikia kama twasikizwa hapa, pana miaka 20 sisi hatujatoa ng'ombe, kuwasikia. Na ng'ombe ile yafanya kuchangiwa, huwezi kuitoa peke yako. Kaya zinazimwa ni dini, manake siku hizo ilikuwa hakuna dini, watu wanafanya kusilimu, ilikuwa hakuna dini. Sasa kaya zinadudumizwa ni dini.
Modernization, formal education, urbanization, and dispersal of people have inevitably resulted in the severely diminished knowledge and practice of the Kaya traditions.
Sasa ni utalii tu mimi naona ndio unapita mbele, lakini ni kaya kwa sababu ilishikwa ni serikali. Watu wakasema basi tunataka tufanye utalii, wanaletwa wazungu, Wahindi, watu wote wanaingizwa humu ndani. Hasa nikifa mimi itakufa kabisa, kwa sababu wakati mtoto wangu sikumwanikisha kumuonyesha kuchoma mti, ile nguzo kuichoma, wasikia, hajui, na akifika mle ndani hajui nitafanya nini, sitakufa mimi, ndimi ninajua na sijaonyesha mtu yoyote. Basi itakuwa kaya, sijui nyingine, lakini yetu itakufa. Mimi nikifa tu basi kwisha.
Makaya mengi katika sehemu ya pwani yako sambamba na mwambao huu wa pwani, ambapo ni sehemu za bahari, na sehemu hizi sasa zimekuwa prime kwa ajili ya mambo ya maendeleo ya kitalii, kujenga nyumba za kifahari. Sasa kutokana hiyo kwamba ardhi zimekuwa umiliki wake umekuwa changamoto, sehemu nyingi za ardhi zimechukuliwa. Sasa hizi sehemu za makaya pia hazijawachwa nyuma, utapata kwamba nyingi zimeweza kuchukuliwa na watu binafsi. Sasa utapata kuna watu wengine wanasema hata ploti zao zime extend ndani ya makaya, ijapo hawajazichukua kuzikata, lakini wanaeleza mambo kama hayo. Sasa hiyo umiliki wa ardhi ni changamoto kubwa, na wenyeji wengi wamekuwa hawana title deeds katika haya makaya yao. Kwa hivyo kaya nyingi hazina titles kufikia sasa. Kwa hivyo zimehifadhiwa tu kupitia ile gazeti, ile notice za gazettement notices, na pia wenyewe kwamba wanajua mipaka, but ni kwamba hakuna title ambazo zinawafanya wenyeji kuzimiliki kisheria. Hiyo ni changamoto kubwa. Alafu changamoto nyingine ni kwamba tamaduni za wenyeji zinadidimia kwa kasi. Hii ni kwamba kumekuwa na kama disconnect between hawa elders ambao ndio wahusika wazee wa makaya na wale watu wa marika ama young generation, kwamba hawana mwingiliano mzuri, hawana kujihusisha kikamilifu. Wengi wa vijana ni watu wa kwenda mashule kutafuta kazi za siku hizi. Sasa hawana muda wa kuwa watatangamana na hawa wazee. Sasa yale ambao wazee wangeachia kulingana na zile taratibu za uhifadhi, taratibu za kimila, hizo haziwezi kwenda kule kwa vijana. Sasa hilo unapata kwamba zile taratibu zetu ambazo zilikuwa zikifanyika katika makaya miaka ile ya zamani haziko kwa wakati huu.
There is a call of laying strategies for the safeguarding of the intangible cultural knowledge and practice for the future generations.
The Digo community have been the champions of heritage conservation, and Kaya is one of the structures that the community have been using to ensure that there is cultural transition and adoption from generation to the other. As we come to the end of today's program, the cry remains that there must be policies to ensure we conserve these kayas across all the 9 sub-tribes of the Mijikenda, despite the challenges that are bedeviling these communities. I've been your host, Levis Msumba. Till next time, bye-bye.